Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Lucy Sangu, ni polisi kata wa kata ya Nsalala ambapo ipo wilaya ya Kipolisi Mbalizi, mkoa wa Mbeya.
Binafsi kama Mbali TV tumeona vema tuje tukutembelee katika ofisi yako kuweza kuongea na wewe machache hasa kwenye kipindi chetu maalum. Katika kipindi hicho ambacho kinatambulika kama nini athari za migogoro ya ndoa.
Athari za migogoro ya ndoa ziko nyingi, lakini kabla sijaenda huko, labda niweze kueleza sababu za migogoro ya ndoa. Sababu nyingi za migogoro ya ndoa katika maisha yetu. Ya kwanza inaweza ikana ni wivu wa kimapenzi. Vile vile inaweza kuwezekana ikasababishwa, migogoro ya ndoa inasababishwa na kutokuwa na elimu ya usuluhishi katika matatizo yanayotupata katika ndoa zetu. Unakuta kuna upande wanakuwa hawana elimu. Vile vile kingine, kipato duni kinaweza kikasababisha migogoro ya ndoa. Kutovumiliana kunaweza kusababisha migogoro ya ndoa, kwa sababu sisi ni binadamu. Tukumbuke sisi tumezaliwa katika matumbo tofauti, katika familia tofauti, malezi tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku katika migogoro ya ndoa tunatakiwa tuvumiliane sana. Kwa hiyo unakuta watu uvumilivu hawana katika hivyo vitu, hawajitambui kwamba sasa tuko wawili ambao tumetoka familia tofauti, kwa hiyo tuna mapungufu na malezi tofauti, kwa hiyo lazima tuvumiliane. Kwa hiyo unakuta hamna. Sasa tukija kwenye madhara ambayo umeniuliza, madhara yapo, madhara mengi yanayosababishwa na migogoro ya ndoa. Madhara ya kwanza inasababisha kuzalisha au watoto wa mitaani. Tunasema unakuta watoto mitaani, unakuta mke na mume wamezaa watoto. Migogoro itakapokuwepo katika familia, sidhani kama wale watoto watalelewa katika maadili inayopaswa. Matokeo yake mwisho wa siku wanajikita zaidi katika migogoro yao, wanawaacha watoto. Watoto wanajilea wenyewe, hawajui watoto wameenda shule, hawajaenda shule, wao wanadili tu na migogoro yao. Kwa hiyo unakuta wale watoto sasa wanaanza kuingia mitaani, kuanza kujitafutia mahitaji mbalimbali. Kwa sababu tunapoongelea migogoro, unakuta migogoro ipo kwenye familia. Watu wanasahau kabisa kama kuna watoto wako pale wanahitaji malezi yao wote wawili kwa upendo. Wanajikita tu kwenye migogoro yao. Kwa hiyo unakuta wale watoto sasa na wenyewe wanatoka katika familia wanaenda kuwa mitaani kuanza kutafuta mahitaji yao ambayo walitakiwa wapate kutoka kwa wazazi. Kwa hilo ndio la kwanza. Madhara mengine, stress. Tunasema kwa Kiswahili ni msongo wa mawazo. Yeah. Msongo wa mawazo, unakuta mtu anakuwa na mawazo kwa sababu ule mgogoro unamnyima amani. Unajua mnapokuwa watu wawili kuna amani fulani kwenye upendo, mkiwa na upendo. Sasa inapoingia matatizo, migogoro, unakuta watu, yani mtu anakuwa na mawazo, sasa huyu ndio partner wangu wa maisha. And then tatizo limetokea. Kwa hiyo unakuta ile amani ya mtu anakuwa na stress, anakuwa na nini. Na tunapojua migogoro inapoingia katika familia, unakuta watu wengine ni wamesambaratika kabisa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa labda mume unamtake care mkeo, unakuta vile vitu unaacha. Au utakuta mume kama ulikuwa unamhudumia mkeo labda kwa matumizi, kwa pesa, kwa nini, unakuta vile vitu unaacha. Kwa hiyo unakuta pale mnazalisha stress, mnazalisha msongo wa mawazo baina yenu nyinyi wote wawili. Vile vile hata hiyo mambo ya stress unakuta mnazalisha kwa watoto. Watoto nao wanakuwa hawana amani. Kwa matokeo yake sasa hata wakienda shule performance inakuwa mbovu. Yaani inakuwa familia ambayo imevurugika.
Sasa wewe unadhani nini kifanyike ili kuweza kwenda kukomboa jamii inayokumbana na changamoto hizo?
Mtatuzi wa migogoro mkubwa ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe tukiwa na utayari katika kutatua migogoro katika ndoa zetu, basi tunaweza. Lakini sisi wenyewe tukiwa hatuna utayari katika kutatua migogoro ya ndoa, basi hatutoweza. Matokeo yake itafika mbali. Lakini kama tukiwa na utayari, kwa sababu nyinyi mlioamua kuoana mnajuana tabia. Kwa hiyo mkiwa na utayari kwamba bwana, hili tatizo mbona ni dogo, hili tatizo mbona tunaweza tukalisolve, hiyo itawasaidia kulitatua lile tatizo. Lakini mkiwa hamna utayari, maono, hamtoweza kutatua. Hata aje nani kuwaweka hivi, atakuja tu kuwashauri fanyeni 1 2 3 1 2 3. Na sisi kama jeshi la polisi, nitoe rai yangu, jeshi la polisi alipo kuvunja ndoa ya mtu, hapana. Jeshi la polisi lipo kutatua ndoa za watu, ili watu waishi katika ndoa zao, ili watu wawalee watoto wao inavyopaswa. Twende hata kwenye madawati ya elimu. Kwa mfano, katika ofisi ya kila kitongoji kuna madawati yanayohusika na migogoro ya ndoa.
Kwenye vituo vya polisi kuna madawati yapo yanayoshughulika na migogoro ya ndoa. Kwa hiyo matatizo kama haya tujaribu kabla halijafika mbali, tujaribu kwenda katika hawa wataalamu kufika na kupata huo usuluhishi. Kwa mfano mimi polisi kata wa kata ya Nsalala. Vile vile mimi niko pale, niko hapo kwa ajili ya kushughulikia matatizo kama hayo. Kwa hiyo watu wasikae tu wakajichukulia maamuzi nyumbani nini. Unajua ndio maana tunasema mwisho wa siku madhara ni mengi. Kwa mfano kuna madhara yanaweza kusababishwa na migogoro ya ndoa, unakuta watu mpaka wanafikia kiwango cha kupigana. Sasa ile ukishafikia katika uamuzi huo wa kupigana, tayari hapo kuna vitu mtadharisha ambavyo vinaitwa ukatili wa kijinsia. Kwa mfano kipigo kwa binadamu hakiruhusiwi, huo ni ukatili wa kijinsia, ni ukatili wa kimwili. Unaona? Kwa hiyo matokeo yake sasa madhara yanavyozidi kukua, mnapigana, mwisho wake inaweza hata kusababisha kifo au vilema. Unaona? Kwa maana hiyo sasa inabidi hivi vitu kabla havijafika mbali, mimi ushauri wangu kwamba wafike katika madawati yanayoshughulikia migogoro ya ndoa.
Asante. Labda nini la ziada ambalo unaweza ukahitimishia?
La ziada ni waombe tu wananchi washirikiane na jeshi la polisi. Kuna migogoro mingine unakuta jirani yako labda ana mgogoro na mke wake, unakuta wengine wanashabikia hivyo vitu havitakiwi kushabikiwa. Kinachotakiwa hivyo vitu vitolewe taarifa polisi ili kuokoa maisha ya wale watu. Huwezi ukajua jirani anapigana na mkewe, kesho ukasikia mtu amekufa pale. Wewe uliyeshuhudia unapata picha gani? Au Mwenyezi Mungu yaani kuna kitu gani hapo unajijengea kwa Mwenyezi Mungu kwamba na wewe umesababisha kifo cha yule? Kama wewe ungetoa taarifa, kwa sababu watu kupigana hata kama ni migogoro ya ndoa nao ni moja ya uhalifu, haileti picha katika jamii. Kwa hiyo wewe kama mwananchi umeona jirani wana migogoro ya ndoa ambayo inapelekea madhara makubwa, una wajibu wa kutoa taarifa polisi.